Hiyo timu kama Yanga kwenye standard hizo. Kwa hiyo ukishakuwa wewe ni bosi, una kampuni yako, timu kama hii ikiwa na jambo lake unaenda tu. Ndio maana nikasema inahitaji taasisi imara, taasisi makini kuichagua Yanga. Ikiwa taasisi yako tu eleweke, utaweka hela sehemu yote. Ndio kama hivyo sasa, mambo yanakuwa hayaeleweki. Yaani wewe umeweka hela yako, alafu hela yako hujui kwamba hela hii inakuliwa na nani. Anaila huyu mwenye Instagram, anaila mwenye vichaka. Yaani unakuwa uelewi. Umebageni na nani? Who is in charge? Nani ni wa kumuuliza jambo lilikuwa haliendi? Unakuwa hujui. Huyu anatembea na katiba, huyu anatembea na katiba yake. Yaani you don't know nani ni anaulizwa akitokea mdhamini jambo lako halijaenda. Lakini ukija Yanga unajua kwamba jambo langu halijaenda, nenda kwa CEO. CEO nimeshindwa, nitaenda kwa Exxon atanielezea. Kwa hiyo standard ambayo Yanga tumetengeneza inavutia wadhamini wengi kuja kushirikiana na sisi, na tunawakaribisha wengi zaidi, kwa sababu hapa ndio mahala pekee ambako unapata cover. Imagine leo wadhamini wamekuja hapa, waandishi wote mmetulia, mmewasikiliza, wameongea mambo yao. Tintajie timu nyingine ambayo inaweza kumpa mdhamini platform ya press kama hivi akazungumza. Kwanza anayeendesha press ni nani? Ndio swala la kwanza. Anayemwalika mdhamini ni nani? Na nitumie fursa hii niseme hapa hapa kama mwenyekiti wa wasemaji Afrika. Hii ni muhimu nikalisema, maana limetokea hapa. Tafadhali wadogo zangu mliopata nafasi ya kuwa kwenye idara za habari mbalimbali, fanyeni kazi kwa taaluma, acheni uchawa. Fanyeni kazi kwa taaluma, acheni uchawa. Haiwezekani mwenyekiti wa klabu anazungumza, vijana wa habari wote hampo. Hii haikubaliki. Haikubaliki. Fanyeni kazi, acheni uchawa. Nyie mmeajiriwa na hizi taasisi, tumikieni taasisi, msitumikie watu. Haiwezekani, haingii akilini Engineer Hersi awe anafanya mkutano alafu msemaji wa timu watu wangu wa digital hawapo. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo nitumie fursa hii kama mwenyekiti wa wasemaji, cheo kinaruhusu kuongea hili jambo, nitawafuatilia. Acheni uchawa kwenye kazi. Kama mtu anaongea mpeni platform ya rekodi. Na mwisho, kama mwenyekiti, page yangu ina followers 4.6 million. Kama kuna mtu anafanya mkutano anakosa coverage, antumie material nitapandisha mimi kama mwenyekiti wa wasemaji. Kama kuna mtu anataka kufanya mkutano unahusu mpira, sitaki mtu anyanyaswe, nitumie mimi picha zako nitapandisha kwenye peji yangu, nitaelezea vizuri kwamba fulani anafanya mkutano, maelezo ni haya. Ndio maana nimeweka kama mwenyekiti wa wasemaji. This is very sensitive part ambayo inanihusu. Maana jana kwenye group nimeona maswali mengi, nikasema nitaizungumza kama kiongozi wao. Nitawafuatilia, acheni uchawa. Fanyeni kazi kwa ajili ya taasisi, sio kwa ajili ya watu. Kama watu wanagombana, wewe ripoti kote. Wewe jukumu lako sio kuchagua nipo sahihi, wewe ripoti kote, ripoti huyu, ripoti huyu. Nasisitiza nitawafuatilia vijana. Badilikeni. Swala la mwisho kama lipo. Kombe lililoibiwa. Kombe halijapatikana bado. Kombe halijapatikana bado, na nisizungumze mengi, ili kombe litarudi. Litarudi na uhakika, kombe litarudi. Litarudi ili kombe. Msiwe na wasiwasi. Karibu.
Swali langu pia hapo hapo, kombe liliibiwa kwenye mazingira gani? Labda wakati wa paredi au ilikuwa?
Kombe limeibiwa kwenye paredi. Hatujui sasa. Lakini limeibiwa kwenye paredi. Nisikilize mimi, kwenye paredi ngao yetu ya jamii imeenda. Ndio nasema ngao yetu ya jamii imeenda, lakini jana usiku baada ya taarifa ile, wazee wangu wa Yanga wameniambia kombe itarudi hivi karibuni.